Uliniambia Mzize umemwona South Africa. Kweli Mzize alikuwa South Africa. Kama angekuwa mimi nazo hizo habari ningekwambia, kwa nini nifiche bwana? Na mtu kenda kwenye matibabu, kani kenda kufanya nini?
Kwa zile zilikuwa hazijafika kwenu.
Hazijafika kwetu. Kama ninavyokuambia, unajua sisi wajumbe wa kamati ya utendaji, so wafanyakazi wa daily activities za Yanga.
Okay. Sasa kesho mna mechi ngumu dhidi ya timu ya Singida Black Stars. Ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano. Hii mechi mnaitazama vipi?
Na mimi niko Singida.
Na wewe uko Singida.
Nimeongoza msafara wa Yanga katika mchezo huo.
Unaitazama vipi hiyo mechi dhidi ya Singida?
Mechi ni ngumu, mechi ni ngumu, lakini sisi tumekuja kutokea jana, tuko Singida hapa kwa ajili ya kujitayarisha kwa ajili ya mchezo huo, lakini mchezo ni mgumu sababu Singida inataka matokeo na sisi tunataka matokeo.
Tanzania baadhi yao wanaamini kwamba mechi ya Singida na Yanga ni mechi nyepesi kwenu.
Hapana, hakuna mchezo mwepesi. Hata wewe fuatilia kama mwandishi wa habari, cheki michezo na ugumu wake ambao tunaupata. Tunapata wakati mgumu sana tunapocheza na Singida. Hayo ni mawazo tu ya watu ambayo wanayo, lakini kwenye ground au kwenye dakika 90 haiko hivyo.
Tumeshuhudia game iliyopita, nadhani mlihudumu kwenye uwanja wa KMC pale Mwenge. Kikosi ambacho kilicheza cha Singida tofauti na kile ambacho kilicheza dhidi ya timu ya soka ya Simba.
Sasa upangaji wa kikosi hicho ni swala la technical bench. Kwa hiyo mimi siwezi kuingilia huko. Hilo linapangwa na watu wa ufundi, nafikiri kocha na wasaidizi wake ndio wanapanga kikosi, nani acheze na nani asicheze.
Sawa, umeongoza msafara wa Young Africans. Taarifa mnakosa baadhi ya wachezaji wakiwemo watatu nadhani, Dickson Job, Damaro pamoja na Damaro yupo.
Damaro yupo, Damaro yupo. Damaro yupo, hakosekani.
Inasemekana kwamba ana kadi tatu za njano kwa atakosekana kwenye huo mchezo.
Sijafuatilia na meneja wa timu kama na kadi tatu za njano. Kama wewe umeshapata hiyo habari, ngoja mimi nitafuatilia hapo, nitakupa uhakika wake. Lakini Damaro jana alisafiri na timu na yuko hapa Singida.
Pacome pia atakosekana.
Pacome hakuja.
Okay, na kukosekana kwa Pacome nadhani kumekuwa na athari hata kwenye mechi iliyopita dhidi ya timu ya soka ya Simba. Mnakwenda kwenye mechi dhidi ya timu ya Singida, hii haitaendelea kuwa na athari pia?
Wewe unaona ni athari gani imepatikana baada ya kukosekana kwa Pacome? Sisi tunaona tu kwamba tumecheza tu mchezo kama unavyotakikana wa kawaida, na wachezaji wamecheza vizuri, kwa sababu sisi tuna wachezaji karibia 28 kwenye timu yetu. Sasa anapokosekana mmoja, nafikiri si tatizo kubwa sana kihivyo.
Ile mechi yenu dhidi ya timu ya soka ya Simba hamkuwa kwenye kiwango bora kabisa, na hata baadhi ya mashabiki waliamini hilo.
Na ni kweli hatukuwa, hiyo ni kweli. Unajua mpira ni mchezo wa wazi na watu wanaona na wanaangalia ni nini ambacho kinafanyika, na ni ukweli ni kwamba hatukuwa katika kiwango bora.
Inatokana na nini, kiongozi?
Ni mfumo tu wa mpira, ni mfumo. Unajua wewe unaonaje siku ambayo tumecheza na JKT pale Mwenge, tulikuwa katika ubora au hatukuwa kwenye ubora?
Mlikuwa kwenye ubora.
Basi ndo mpira uko hivyo. Kuna kipindi unakuwa kwenye ubora, alafu kuna kipindi inatokea hali hiyo. Kwa hiyo swala la benchi la ufundi kufuatilia nini kinasababisha hicho.
Mlikuwa kwenye ubora, lakini inategemea na timu gani ambayo mmecheza nayo. Huenda kwamba mkikumbana na timu ngumu mnashindwa kupata matokeo.
Hapana, JKT timu ngumu sana katika ligi. Unajua JKT anaongoza sasa hivi, ni mtu wa, ukitizama kwenye grafu ya ligi ni mtu wa pili kutoka wa kwanza ambao ni sisi. Kwa hiyo JKT ni timu ngumu, so timu line line ambayo kama wewe unavyoisema.
Sawa. Na mwenyekiti Rogers Gumbo, kuna taarifa kwamba mmeanza kumfuatilia aliyewahi kuwa meneja wa timu ya soka ya Simba Dimitar Pantev. Hizi taarifa umeshazisikia?
Mimi ndo nazisikia kutoka kwako.
Unazisikia kutoka kwangu?
Mimi ndo nazisikia kutoka kwako, labda wewe kama unazo taarifa sahihi nipatie ili nami niweze kuzifahamu.
Kuna taarifa kwamba mnamfuatilia kwamba huenda aje kuhudumu hapo Yanga.
Hapana, hizo taarifa sisi kama viongozi hatuna.
Kama nyinyi viongozi hakuna?
Hakuna taarifa.
Na hamna mpango wa kufanya kazi na kocha Pantev?
Hapana, hawa tulionao tunaendelea nao na hatuna Hatuna tatizo nao.
Lakini mara nyingi lisemwalo lipo, kama halipo laja.
Basi wewe lisubiri lije.
Nisubiri lije.
Lije, likija utalisema.
Lakini mna doubt na benchi lenu la ufundi kwa sababu maswali yamekuwa mengi.
Ndio maana nasema hatuna tatizo na benchi letu la ufundi, hatuna tatizo kabisa na benchi letu la ufundi.
Hakuna shida yoyote.
Hakuna shida yote.
Kwa hiyo kocha Pedro anaendelea kuhudumu.
Yupo na yuko huko Singida anakula kuku wa kienyeji.
Lakini unamuonaje kocha meneja Pantev?
Siwezi kusema. Mimi ungeniuliza kuhusu Pedro ningekwambia, kwa sababu mimi kocha wangu ambaye ni naye ni Pedro.
Na unamzungumzaje kocha Pedro?
Ni mzuri na ndio maana tuko naye mpaka sasa hivi.
Lakini maswali ni mengi kwa wanayanga, wanaamini kwamba kocha huyo hafai.
Ni sawa, unajua ni sawa wanachama wapenzi wa klabu yetu kuzungumza kile kitu ambacho anakiona ni sawa, lakini na yeye anayapokea na anafanyia kazi yale mapungufu yote ambayo wanachama wetu wanayasema.
Wanasema kwamba Yanga sasa ni Yanga ya kuzuia tu.
Hapana, hapana, inategemea na mfumo wa mechi ambayo tunacheza na kocha waelekeza nini wachezaji wao. Kwa hiyo sisi kama viongozi hatuwezi kuingia huko.
Lakini mwenyekiti sawa.
Kuingia huko inakuwa itakuwa kama tunamkosea.
Mwenyekiti sawa. Mwenyekiti, kwa jinsi ambavyo ulivyotazama Young Africans, wewe ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano na mjumbe wa kamati ya utendaji. Yanga inapokwenda kwa hivi sasa inashuka au inapanda?
Inapanda.
Haishuki.
Hapana, inapanda. Au wewe unaona inashuka?
Yaani ukilinganisha kiwango cha sasa na cha msimu uliopita kama tofauti hivi.
Hapana, unajua si kuna mabadiliko ya wachezaji, kuna mabadiliko ya benchi la ufundi. Wachezaji ulionao mwaka jana na mwaka huu tofauti na uchezaji wao, wachezaji hawawezi kulingana katika uchezaji. Hata mbinu za ufundishaji za kocha nazo zinatofautiana.
Na safari hii mnaweza mkakili kwamba mmefeli kwenye usajili.
Hapana, hatujafeli. Hatujafeli.
Simesajili wachezaji
Unajua swala la usajili au swala la wachezaji. Unajua mchezaji anaweza akacheza vizuri katika timu fulani, lakini akaenda kwenye timu fulani nyingine asifanye vizuri, lakini bado ni mchezaji mzuri tu.
Sasa kwa hiyo scout, yani kwamba scouting yenu kwamba ya msimu huu imefeli, yani kwamba sawa ni mmechukua wazuri,
Hapana, hatujafeli, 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 hatujafeli.
lakini angalia mmewapeleka wangapi kwa mkopo ambao mmewasajili kwenye dirisha dogo hili, kwenye usajili wa msimu.
Katika mchezo wa mpira hivyo vitu ni vya kawaida ndugu yangu. Yaani katika mchezo wa mpira hivyo vitu ni vya kawaida. Ni vya kawaida kabisa.
Kwa sasa hapo kiuhalisia kwamba hamkufeli ile, yani ni mchezo tu.
Na yani amekuja Yanga, mchezaji ni mzuri, lakini amekuja Yanga ameshindwa kucheza mpira vizuri, basi anaenda kwenye timu nyingine, anaweza akacheza mpira vizuri kwenye timu nyingine.
Okay. Sawa. Na lipi neno lako kwa mashabiki na wanachama wa klabu Young Africans hasa kuelekea kwenye mechi ya kesho?
Mimi nachowaomba tu ni kwamba sisi viongozi wao tuko huko Singida kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwa hiyo wao wako mbali na sisi, wale ambao wako mbali au wale ambao wana uwezo wa kuja Singida tunawakaribisha waweze kuja Singida ili tuweze kushirikiana kuongeza nguvu na kupata matokeo mazuri kesho. Na wale ambao wako mbali au watashindwa kufika Singida, basi tunawaomba sala na dua.
Okay. Nikushukuru sana.
Ili kuweza kufanikisha.
Sawa, nikushukuru sana kiongozi.
Asante.
Asante.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.